Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu nzuri ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na ninamshukuru Mungu leo kwa sababu ni siku yetu ya 15 ya mfungo wetu wa siku 21, mfungo wetu wa kumshukuru Mungu kwa yale mambo makubwa aliyoyatenda. Nataka niende nikasome katika kitabu cha Zaburi sura ya 117 kuanzia ule mstari wa kwanza hadi mstari wa pili. Maandiko yanasema hivi: haleluya, enyi mataifa yote msifuni Bwana, enyi watu wote mhimidini. Maana fadhili zake kwetu sisi ni kuu, na uaminifu wa Bwana ni wa milele. Ukisoma kule kwenye Zaburi ya 100 inasema uaminifu wa Bwana ni kizazi hata kizazi, na huku anasema uaminifu wake ni wa umilele. Nataka twende tumshukuru Mungu ni kwa ajili tu ya uaminifu wake. Mungu amekuwa mwaminifu sana. Tunataka kwenda kumshukuru Mungu, na leo siku ya 15 tunaendelea kumshukuru Mungu. Tuko katika mood ya maombi ya kushukuru. Tunamshukuru Mungu kwa uaminifu wake. Yeye amekuwa mwaminifu kwetu hata kuliko sisi tulivyokuwa waaminifu kwake. Angalia jinsi wewe ulivyokuwa mwaminifu kwa Mungu, angalia Mungu alivyokuwa mwaminifu kwako. Utakuja kugundua ya kwamba wewe hukuwa mwaminifu. Mimi na wewe hatujawahi kuwa waaminifu kama Mungu alivyo mwaminifu. Yeye amekuwa mwaminifu hata pale ambapo hatukukidhi vigezo vya kutendewa. Alikuja kwetu kwa mlango wa neema, kwamba tulistahilishwa vitu ambavyo hatustahili, lakini mradi tu aje aonyeshe uaminifu wake kwetu. Leo hii tumeutimiza mwaka wa 2021. Ninakuhakikishia kama Bwana aishivyo, kama roho ya Bwana ikaayo ndani yangu inavyoweza kusema na wewe wakati huu, vile ambavyo unashukuru leo unatengeneza kesho yako. Unavyoshukuru kwa mwaka huu unatengeneza mwaka ujao. Kwa maana Bwana ni mwenye fadhili, mwingi wa rehema. Anaangalia mtu anayemcha. Anayemcha kwa namna gani? Anayeona thamani ya alichopewa, anayoiona neema iliyo ndani yake. Neema ni nini? Ni hali ambayo mtu anapewa, hali ambayo mtu anakirimiwa na Bwana pasipo kuwa na vigezo vile ambavyo ameachiliwa kwa kiwango kile. Mfano, kuna mtu mmoja akawa ananiambia anatamani afanye kitu fulani. Kuna kitu alikiona ndani yangu akawa anakitamani, akaambia nitafunga, nitafunga, nitafunga. Nikamwambia kitu kimoja, kama utafunga iwe ni kwa sababu nyingine, lakini si kwa hiki, kwa sababu mimi sikukipata kwa kufunga, lakini kwa neema. Kwa hamna mtu yote anaweza akajiinua. Hamna mtu yote. Ukiona mtu anajiinua anasema hiki nilikipata kwa mifungo mingi, si kwa kufanya nini, kwa kufanya nini, ni kujihesabia haki wakati ni neema. Ni kutokuwa na ufahamu tu wa mambo ya rohoni. Mambo ya rohoni ukiwa na ufahamu naye utajua kujinyenyekeza kwamba no, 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 si kwa nguvu zangu, ni kwa neema tu. Usije ukawadanganya watu wakafunga siku 400 kwa sababu wakitafuta kitu ambacho wewe ulikipata kwa neema. Sasa angalia, nikwambie kitu kimoja. Hata leo hii kuwepo kwetu hapa, huwezi ukasema tulifunga sana ndio tuko hivi. Tunamshukuru Mungu kwa ile neema ambayo Mungu ametupa. Kwa maana kama angetazama uovu wetu, ni nani angesimama leo hii? Kama Bwana angetazama uovu wa kila mtu, alafu apime kwa ukamilifu wake, alafu aseme huu ndio ukamilifu utakao kupeleka mwaka 2021 uishe salama kwako. Hivi kama Mungu angeangalia hivyo, ni nani angesimama leo? Wote tungekuwa hatupo. Lakini kwa neema yake, kwa makusudi yake, kwa uaminifu wake wa umilele, wa kizazi hata kizazi, amekuwa mwema zaidi kutulisha, kutulinda, kutuhifadhi, kututetea. Hatimaye leo tuko mwezi wa mwisho kabisa wa mwaka 2021. Tunamsihi Bwana kwamba azipokee sadaka za shukrani zetu, apokee vinywa vyetu vya shukrani, apokee mfungo wetu wa shukrani. Hata katikati ya mfungo yamkini tunakosea bado, lakini angalie kusudi tulilolisimamia ya kwamba Mungu tunafunga, tunataka kukushukuru wewe kwa uaminifu wako, kwa vile ambavyo umekuwa mwema na mwaminifu kizazi hata kizazi umeonekana kwetu. We Mungu, kama wewe ungehesabu maovu, ni nani leo angesimama? Kama ungesema nataka niwavushe wakamilifu tu, ni nani angevuka huu mwaka?
Kwa maana ni neema ya Bwana hata sisi kuwepo leo. Ni kwa neema yake hata kufika mwezi huu. Ni kwa neema yake tutavuka. Ni kwa neema yake tutauona mwaka 2022. Ni kwa neema yake tutatembea kwenye ushindi. Ni kwa neema na rehema tunaenda mbele zake kwa kusifu, malangoni kwake kwa kuimba. Tunaziendea nyua zake kwa moyo wa shukrani ya kwamba Mungu, wewe ni mwaminifu kwetu, umetenda mambo ya ajabu. Nataka mtu mmoja ambaye yuko kwenye mfungo, yule anayepitia changamoto ambazo anaona kwake hazizuiliki kabisa, lakini kaa kwenye hali ya kuwa katika maombi ya kumshukuru Bwana. Twende pamoja kwenye hizi siku 21, tulishukuru jina la Bwana, tuishukuru damu yake, tushukuru agano lake, shukuru vile alivyo mwema, shukuru vile alivyokuwa mwaminifu. Mwangalie Mungu kwa upana sana, usimwangalie kwa ufinyu, kwa wembamba, mwangalie kwa upana sana, mwambie Mungu tunakushukuru. Wakati wengine wanalia, sisi tulicheka. Hata pale ambapo ulitaka tulie, tulilia kwa kitambo kidogo. Baada ya hapo katuchekesha tena, tukafurahi tena, na kuhakikishia mkono wa Bwana hautakupungukia. Nataka twende tumshukuru Mungu tunapoenda kwenye mfungo huu wa siku 15 leo, siku ya 15 leo tunaendelea hadi siku ya 21. Tunamshukuru Mungu leo tukiangalia uaminifu wake ni wa kizazi hata kizazi. Twende mbele za Bwana. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya mfungo huu, e mfalme wa amani. Asante kwa ajili ya siku ya 15 ambayo tunakushukuru wewe kwa uaminifu wako, e mfalme. Umekuwa mwaminifu sana, e mfalme. Uaminifu wako kwetu ni ngao na kigao. Uaminifu kwako kwetu ni wa kizazi na kizazi. Hata sasa ni wewe Ebeneza. Kama si wewe Bwana kuwa pamoja nasi leo, tuseme kama vile Israeli walivyosema, kama si Bwana kwa upande wao, Israeli na useme Mungu aliye hai. Nasi tunasema kama wewe Mungu usingekuwa pamoja nasi kwa mwaka wote huu, kwa miezi yote hii 12, kama wewe Mungu usingekuwa pamoja nasi leo, basi kila mmoja mmoja wetu na aseme, kila mmoja mmoja wetu na aseme, kama si wewe Bwana kuwa mwaminifu kwenye madhabahu hii ya Anza Siku na Bwana, wewe Mungu uliye hai umewaponya watu wako mahali hapa. Watu wako wameshuhudia kuinuliwa mahali hapa. Watu wako mamia kwa maelfu mwaka huu umewaponya kupitia madhabahu hii, Mungu uliye hai, na bado unaendelea kuponya watu wako, unawainua watu wako, unawaweka huru watu wako. Mungu uliye hai, tunayo sababu ya kuzisogelea nyua zako na kusema asante e Bwana. Tunaungana na maserafi na makerubi na wazee 24 na wenye uhai wanne na malaika wote mbinguni, wanavyozirusha mbawa zao, wanavyozirusha taji zao, wakilisifu jina lako, wakikushukuru mkuu uliyeketi kwenye kiti cha enzi. Nasi tunaungana nao tukisema asante Mungu uliye hai. Uaminifu wako kwetu umekuwa ni wa ajabu, umekuwa mwema Mungu, umekuwa mwema sana, umekuwa mwaminifu Mungu, umekuwa mwaminifu sana, umetupendelea Bwana, umetupendelea sana Mungu uliye hai. Tunakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani. Mungu uliye hai, nyuma yangu nina watu ambao umenipa, mfalme wa amani. Ndipo tunapokuja kwa pamoja Mungu uliye hai, tunakuja kwa lengo moja, tuna nia mamoja, tukisema asante. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa ushindi wako. Mungu uliye hai, ninaomba kwa ajili ya watu wote wa madhabahu ya Anza Siku na Bwana, wanapoanza siku yao, siku ya leo, tukiwa katika mfungo, lakini shughuli nyingine zinaendelea. Mungu uliye hai, ninaomba neema yako iwafunike kila mmoja mmoja, ukamwezeshe na kumpendelea kila mmoja siku ya leo. Milango ikawe wazi, baraka na ulinzi wako ukawe dhahiri, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu uliye hai, ninaomba na kushukuru, amen. Mungu wangu akubariki sana. Unaongea na mimi Pastor Myamba, unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba zifuatazo: 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.